Basi wanaofika tafadhali
Washarika wengine tulioko wakati wanafamilia wanaendelea kutoa heshima za mwisho, tuendelee kuimba kwa ajili ya kulinda pia muda. 292, 292.
tuongeze spidi ya kutembea hapa tafadhali.
Usinipite.
Naomba tuongeze spidi ya kutembea.
Tunaelekezwa tuendelee kujiandaa wakati wote, lakini haikutazamiwa kwamba kwa wakati ule labda mmoja wetu kati ya hawa angeweza kutwaliwa juu ya uso wa dunia. Lakini yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Juzi tarehe 7 alfajiri ndipo matukio haya yalitoka kutokana na ile mvua ya tarehe 6 usiku, na kwa kweli kwa masikitiko makubwa sana tulipata changamoto kubwa. Na katika eneo letu hili la kata ya Mbokomu, basi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu ndugu zetu hawa watatu walitwaliwa. Lakini pia ndugu zetu wengine wanne walipata majeraha makubwa ambayo yalilazimu kupelekwa hospitali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mmoja ameshatoka na anaendelea vizuri, baba yetu Mlinga, ambaye kwa masikitiko makubwa sana amepoteza mke pamoja na mtoto. Lakini wale watatu bado wako hospitali wanaendelea na matibabu na tumewatembelea, kwa hakika wanaendelea vizuri. Kwa tunaamini na wenyewe watarejea kuja kuungana nasi. Lakini watu wamepoteza makazi. Ukienda kuangalia zile nyumba ni kwamba ni kama hazikuwepo na wala hakuwepo na nyumba eneo hilo. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Na eneo lile kwa asili yake na jinsi linavyoonekana ni eneo ambalo liko oevu sana, udongo wake uko chepechepe. Kwa hiyo ule udongo uliporomoka ukaenda ukafukia zile nyumba kule chini. Lakini hayo yote bado tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu waombolezaji, nakushukuru sana Chama cha Mapinduzi, katibu wa chama, kwa niaba ya kamati ya siasa ya wilaya tunawashukuruni kwa sababu pia mmetukimbilia, lakini pia mmetoa michango ya fedha, lakini pia mmetoa michango ya vitu vya usaidizi, vyakula pamoja na mavazi, lakini pia na sabuni na vitu ambavyo vinaweza kusaidia ile misaada ya kibinadamu. Tunawashukuruni sana kwa kutukimbilia na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Wakaanza kuratibu kwamba tufanyeje kule Moshi. Kwa hiyo ukweli hili tukio lilijulikana mapema sana, kwa sababu mwakilishi wenu nilivyojua tu, niliwaambiwa, nilihakikisha nimefikisha mahali panapohusika, na uhakika mkuu wa wilaya, tuna mkuu wa wilaya makini sana, kwa niaba ya serikali amefanya kila kitu. Mimi nikushukuru sana kweli, tuna kijana jembe, Mungu aendelee kukutunza. Basi mimi sina mengi, kikubwa ni kwamba leo tangu niende kanisani, kati ya siku ambazo nimepata mahubiri nikaridhika kwenye moyo wangu, baba yangu mchungaji mstaafu Kisanga, leo umeongea mambo makubwa sana, na mimi sisubutu kurudia kwa sababu umemaliza kila kitu. Wakusikia asikie, siku zetu ni chache, lazima tutakufa. Kwa hiyo niwape moyo wale watu ambao tumefiwa. Mama Esther amefiwa, amefariki, Baba Fred amefiwa na mke wake na kijana Emmanuel, mtoto wa pekee wa kiume, Mungu amempenda. Kwa hiyo watu.
Hapa nilipopata taarifa hii nilikuwa bungeni Dodoma, sikuweza kusubiri bunge liishe. Ilikuwa ni siku ya Jumatano, Alhamisi nikafika saa 9 alfajiri Moshi vijijini. Nikafika kwa mkuu wangu wa wilaya nikamwambia nimejeruhika kwa haya yaliyotokea. Tumepoteza ndugu, jamaa, marafiki, lakini na majirani. Niwaambieni hili neno, furahini na wanaofurahi, lieni na wanaolia. Mungu ametaka kutukusanya pamoja kwa namna yoyote, kwa hali yoyote, ili tuweze kukumbatiana. Ni tofauti ya maumivu yangu Na yule mtoto aliyeachwa na mama. Niwape pole sana wafiwa, nitoe pole sana kwa waumini wenzangu. Lakini kubwa, nikatembelea asubuhi kabisa, nimeamka kwenda maeneo yaliyoathirika. Nimeenda, nimetembelea kote, nimeona athari kubwa. Niwaambie, tuna wajibu mkubwa wa kwenda kuwafariji walioathirika. Nilikuwa jana, nilitoa chochote kwenye kamati ya maafa, chakula, vifaa vya shule, nilitoa mablanketi, nilitoa mafuta na vitu vingine. Lakini leo nimewiwa kuungana na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kama kinara wa nishati safi duniani na Tanzania, nitoe mitungi 30 ya gesi ndugu zetu waweze kupika. Ninajua hawawezi kupata kuni, ninajua maeneo ya kupikia yamekuwa changamoto, lakini mchango huo uende kuwafariji. Asante sana, ninawashukuru, mbaki na Bwana.